Kwa majina naitwa Sila Kanaeli Mbise, ni msimamizi lakini pia ni mkurugenzi wa Beewonders Investment Limited. Hii kampuni imeanzishwa na vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali ambao wana ujuzi mbalimbali kuhusiana na masuala yote ya conservation, beekeeping na masuala yote ya computer science au IT. Kampuni ya Beewonders Investment ina malengo makuu matatu, ambayo lengo la kwanza ni kupanua shughuli za kitalii hapa nchini. Lengo la pili ni kuongeza kipato kwa Watanzania kwa matumizi endelevu ya rasilimali zetu, lakini pia uhifadhi wa viumbe hai, wildlife au biodiversity conservation. Nikianza kuelezea lengo la kwanza, ni kupanua shughuli za kitalii hapa nchini Tanzania. Kama unavyojua, wazungu au wageni wanavyokuwa hapa nchini wanaweza kuongeza siku za kukaa ikiwa wana shughuli za kufanya. Kwa hapa kwetu sasa hivi utalii ambao upo kwa wingi ni utalii wa wildlife au wanyama pori, lakini pia kuna utalii wa utamaduni. Kitu ambacho kampuni inategemea au inalenga kujenga na kuanzisha ni utalii nyuki, ambao katika utalii nyuki kampuni itashirikiana sana sana na wale wafugaji nyuki wa asili, local beekeepers. Hii hapa ni ili nini? Ni ili kuongeza tija katika sekta yote ya ufugaji nyuki, lakini pia ni ili kukuza utalii au attraction ambazo zipo katika manzuki za nyuki. Lengo la tatu ni uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori au biodiversity conservation. Hii hapa nikianza kulielezea na yenyewe ni kwamba kupitia nyuki, nyuki wanafanya uchavushaji wa mazao, wanafanya uchavushaji wa misitu. Hivyo basi kupitia nyuki tutapata mazao mengi, misitu yetu ya asili itakuwa inakuwa kwa kiasi kizuri zaidi. Maana misitu haitegemewi tu na nyuki, lakini pia kuna wanyama wengine ambao wanategemea misitu, especially wanyama ambao ni kama kima au kwa kitaalamu tunaita arboreal animals. Pia inalenga kukuza kipato kwa matumizi endelevu ya rasilimali zetu. Hii hapa inamaanisha kwamba kupitia ufugaji nyuki, kampuni itahamasisha sana watu wafuge nyuki kwa ajili au kwa malengo makuu ya kukuza kipato chao, kwa sababu ukitumia mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa kutokana na nyuki, ina maana unaongeza kipato. Unaweza kuongeza kipato, unaweza kuongeza ajira kwa vijana, lakini pia unaweza kuanzisha viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia katika uchakataji au ufungashaji wa mazao yote ambayo yanapatikana kwenye nyuki. Hivyo basi, hii kampuni inalenga au ina mpango wa kuanzisha viwanda mbalimbali vya sabuni ya nta, inalenga kuanzisha vyakula mbalimbali ambavyo vinachanganywa na asali, kwa Kiingereza tunaita kwa mfano karanga ambazo zimerostiwa na asali, hand roasted peanut. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo mbadala ambavyo vinatumia asali na mazao mengine ya nyuki. Kampuni imeanzisha utengenezaji wa mizinga ya kisasa kabisa, ambayo hii mizinga inakupa fursa ya kuvuna mazao saba ambayo yapo katika sekta nzima ya nyuki. Zao la kwanza ikiwa ni asali, pia kukiwa na nta, gundi ya nyuki, maziwa ya nyuki, lakini pia kukiwa na supu ya nyuki na pia na sumu. Usiache mbali chavua ambayo ipo kwenye ambayo wanachukua na ni muhimu kama chakula. Hivyo basi kampuni imeweza kutoa mizinga ambayo ni ya kisasa kabisa, imeweza kuchakata asali, ina product mbalimbali ambazo inazo mpaka sasa hivi. Kupitia hii kampuni ya Beewonders Investment, pia watu au wale watu wa asili wanapata elimu direct juu ya ufugaji nyuki, wanapata elimu kwa kuendesha programs mbalimbali za uoteshaji wa miti au planting for the bee programs. Lakini pia hii kampuni inaanzisha au inahamasisha uhifadhi na usimamizi wa misitu ya asili. Hii ni kwa sababu gani? Ukiangalia miti ya asili kwa huku kwetu inakuta ilikuwa inatumika sana Kama madawa. Hivyo basi, kama utakuwa na kiasi kikubwa na msitu mkubwa wa asili kwa uhifadhi wa asili wa hii misitu, ina maana basi itaongeza ubora wa asali ambayo itatokana na hiyo miti ya asili. Bidhaa ambazo mpaka sasa hivi kampuni imeanza kuzalisha. Kampuni ya Beewonders Investment imeweza kutengeneza mzinga wa kisasa kabisa ambao una maboksi mawili. Kuna boksi la kwanza ambalo unaliona hapa na lakini pia kuna boksi la pili. Hili boksi la pili linaitwa brooding. Hili hapa ni kwa sababu ya uzalishaji na malikia. Katikati tunaweka kitenga malikia ambacho kitenga malikia hiki kinatenga malikia asije akaweza kutaga katika boksi la juu la asali. Hivyo basi boksi la chini linakuwa ni kwa sababu ya uzazi tu wa nyuki. Ila boksi la juu hili hapa unaweza kuvuna mpaka kilo 10 kwa miezi miwili na nusu au siku 80. Hili boksi la juu unavuna asali ambayo ni safi kabisa, ambayo haijaharibiwa na ambayo haina mayai au haijachanganyikana na mayai ya malkia. Kwenye hii hapa tumeweza kuweka hii hapa bati kwa sababu ya kuzuia mabadiliko ya hali ya hewa ikiwepo mvua, lakini pia ili jua kali lisije likaweza kuwafikia nyuki. Ndani pia kuna hii hapa ambayo ni plywood. Hii plywood inapunguza kiasi cha joto. Hii hapa ikiwa ni kipindi cha kiangazi. Mbali na hivyo tumeweza kutengeneza hizi hapa ambayo hii hapa ni propolis trap. Hii propolis trap hii hapa ni kwa sababu ya kuvuna gundi ya nyuki. Nyuki anakuja na anaijaza hii hapa baada ya kumaliza shughuli zake zote, alafu unakuja kuvuna kwa kukwangua. Ndani kuna hizi frame ambazo zimetengenezwa kwenye huu mzinga. Kila frame ina sehemu ambayo nyuki anafuata ili kutengeneza asali ambayo ni pure kabisa. Hivyo basi hii mizinga yetu ni ya kisasa na ni ya kisasa kabisa. Unaweza kuinvest na ukawa unatengeneza hela. Pia watalii wanaweza kuja kuangalia, wakaweza kuangalia tu kwa kuangalia either kundi la malikia lilivyo. Pia wanaweza kuangalia, inakuwa rahisi katika ukaguzi wa mashamba yako na ukaguzi wa mizinga ndani ya mazuki yako ya nyuki. Hii hapa ni bidhaa ya pili ambayo imetolewa na kampuni ya Beewonders Investment Limited. Hii hapa ni asali nzuri kabisa ambayo ni asali mbichi. Ni asali ya nyuki wakubwa ambayo imechakatwa na imefungashwa kwa teknolojia ya kisasa kabisa, ambayo unaweza kuipata ni nusu lita ambayo unaweza kuipata kwa shilingi 5,000 tu. Hii asali ni nzuri na unashauriwa kutumia asali kila siku katika mlo wako, aidha asubuhi wakati wa kunywa chai au wakati mwingine wowote. Asali inashauriwa kuitumia. Zao lingine ambalo tunazalisha ni gundi ya nyuki kama unavyoona hapa hivi. Hii ndio gundi ya nyuki, japo ipo kwa kiasi kidogo, lakini hii hapa inapatikana na inaweza kwenda kuprosesiwa zaidi. Hii hapa ikiprosesiwa zaidi inatengeneza gundi ambayo ni strong kama gundi nyingine kawaida. Kwa hiyo basi mpaka hapo nilipofika nimeweza kuelezea vitu ambavyo kampuni imeweza kuzalisha mpaka sasa hivi. Lakini pia imeweza kuandaa program mbalimbali, imeweza kuandaa activities kwa ajili ya utalii nyuki. Hii hapa ni kwa wale watu ambao mashamba yao yanaweza kufikia na yanaweza kuwa na ubora wa kuanzisha na kutembelewa na wageni. Hivyo basi kampuni inashauri kuinvest, maana kwa mfano ukiweza kupata wageni 10 tu ukawalipisha entrance fee na use fee, unaweza kutengeneza kiasi kikubwa cha hela mbali na yale mazao ambayo yanapatikana ndani ya haya mazao 7. Kwa hiyo basi unaweza kuinua kipato kwa njia mbili: ya mazao direct ambayo unayavuna kutoka kwenye mazuki yako. Mbali na hivyo unaweza kuvuna mazao mengine ambayo haya mazao unaweza kuyatoa. Kwa mfano unaweza kupata kipato kingine kwa kutumia utalii nyuki. Utalii nyuki ni kitu kipya, ni kitu ambacho tunataka tukianzishe kwa kasi kiasi kwamba mpaka tuhamasishe hizi mbuga za taifa na wenyewe waweke kipati fulani katika attraction zao za utalii nyuki, ambapo watalii wanaweza kwenda kutembelea wakajionea na wakaongeza kipato cha nchi kwa kutumia just hii attraction fupi tu na ndogo tu ya kumtumia huyu mdudu ambaye anaitwa nyuki. Mbali na hivyo pia tuna elimu, tunaelimisha vizuri kuhusu ufugaji nyuki. Unaweza kututembelea, unaweza Kuangalia kwenye mtandao. Ofisi zetu ziko Maji ya Chai, nje kidogo na Sabato basi stand. Kwa hiyo ukishafika kituo cha basi, kituo cha daladala Sabato, unaweza kutupata tu, sio mbali sana, ni kama mita 1000 tu kutufikia. Mbali na hivyo unaweza kutuangalia kwenye mitandao. Tuna blog yetu ambayo ni www.bewondersinvestment.tk. Pia unaweza kutu email, ukitu email utafuata tu bewondersinvestment@gmail.com. Mbali na hivyo pia unaweza ukatupigia simu kwa simu 0766843550. Kwa hiyo karibuni sana. Hii ndio kampuni ya Beewonders Investment ambayo ina malengo makubwa ya kuendana na kasi ya rais wetu ya kukuza viwanda na kuinua uchumi ili kila mtu awe na uchumi wa wastani.